Baadhi ya wilaya za mkoa wa Kilimanjaro zinakabiliwa na tatizo la upungufu wa watumishi wa serikali za mitaa, hususan upande wa walinzi na wahudumu wa afya, hali inayowalazimu kufanya kazi kwa masaa ya ziada tofauti na utaratibu uliowekwa na serikali ambao unataka kufanya kazi kwa masaa 8. Mwandishi wetu Tadei Masai kutoka huko Moshi, Kilimanjaro anatupasha zaidi.
Katibu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALCU mkoa wa Kilimanjaro Bi Helen Kobelo amebainisha hayo wakati wa mkutano mkuu wa chama cha wafanyakazi wa chama hicho iliyofanyika mjini Moshi kwa lengo la kuchagua viongozi wa chama hicho, ambapo amesema wafanyakazi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Aidha, wameiomba serikali boreshe maslahi kwa watumishi wa umma ambao wamefanya kazi kwa miaka mingi bila kupandishwa vyeo licha kuwa na sifa na vigezo vinavyotakiwa katika utumishi wa umma. Pia itatue changamoto za kutolipwa kwa wakati fedha za kujikimu, likizo pamoja na malipo ya uhamisho.
Unakuta wanafanya kazi usiku.
Akizungumza baada ya uchaguzi huo, mwenyekiti aliyechaguliwa kushika nafasi hiyo Bwana Josephat Mbonyo, licha ya kuwataka viongozi wa matawi kuhamasisha watumishi kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi, ameomba waajiri wote mkoani Kilimanjaro kufufua matawi ya mabaraza ya wafanyakazi wa serikali za mitaa.
Hasa wakurugenzi wahakikisha kwamba katika maeneo ya kazi wanafufua mabaraza ya wafanyikazi, kwa sababu mabaraza ya wafanyikazi ndiko bajeti inakopita.
Na.